Kwanza kwa majina anaitwa Dickson Samson Kadinda. Mimi ni mchimbaji lakini pia ni mwenyekiti wa 614 Local Miners. Kama 614 Local Miners ni jamii ya wachimbaji ambao wako karibu na jamii. Kwa hiyo matendo haya sisi tunayafanya kwetu ni matendo ya huruma na ni mapendo daima. Tutaendelea kufanya kila siku, hatutakoma.
Na pia katika hii hospitali ya Mwambani ambako tunatoa huduma za mama na mtoto, ambapo mara nyingi tunapata dharura ambazo tunaita emergencies, ambazo kwa hayo yote hayo tunaona kifaa ambacho tumekipokea kutoka kwa 614, kundi muhimu sana la wachimbaji, muhimu sana kwetu. Kifaa hiki ni muhimu sana kwa sababu kinasaidia kuokoa maisha ya watu. Yaani mtu anapokuwa anaelekea kwamba amezidiwa, anaelekea kufa, unashangaa kifaa kimoja hiki cha suction machine kikiwepo, basi mgonjwa huyo anakuta kwamba anapona.
Kwanza nishukuru sana kwa kikundi hiki cha 614 kwamba tulikuwa na uhitaji sana wa printer kwa ajili ya kazi ya kudurufu vitu mbalimbali, maana pale tuna vipindi vya watoto, watu wazima, kuandaa ripoti za serikali. Yaani toka nimefika kwa hiyo nimepata shida sana. Kwa hiyo hata nilipopeleka ombi langu wakalikubalia. Kwa kweli nashukuru sana kwa moyo huo walionao.
Sisi kama shule ya msingi Saza tunashukuru sana kwa wachimbaji wa 614. Si mara ya kwanza wao kutusaidia. Wametusaidia dawati 100. Lile swala hakuna mwanafunzi anayekaa chini mpaka sasa. Na tulikuwa na changamoto kubwa. Mimi ninamwakilisha mwalimu mkuu na mimi ni mtaaluma katika shule hiyo. Ninajua changamoto ambayo tumeipitia mpaka hapa, lakini hao wachimbaji wameweza kutufanikishia kitu kikubwa sana ambacho hatukutarajia. Tunashindwa namna ya kuweza kuwashukuru, lakini tunaomba tuseme tu asanteni na endeleeni kutubeba.
Na hapa kwanza nilikuwa nazidi kuhangaika jinsi ya kuchambua maneno mazuri ya kuwashukuru sana hawa wachimbaji, kwa sababu tendo walilolifanya au matendo walioyafanya ni matendo ya kiimani sana sana. Natamani hata atakapofuatia kwenye taarifa za habari au kwa vyombo vya habari, hebu wawiwe waone umuhimu na uthamani wa wachimbaji. Lakini nisizungumzie wachimbaji tu, kuna fursa nyingi sana. Wako wafanya biashara, wako wavuvi, wako watu wanaofanya biashara za mabasi, wako bodaboda, lakini sijaona kama na wao wangekuwa wana moyo wa kutoa uzalendo kiasi hiki kama hawa wachimbaji wa 614. Lakini haijaishia hapo. Shule zangu na shule tatu pale sasa, lakini shule mbili zote zina mashine sasa, bado shule moja tu ya Mwembeni. Na hapa nilikuwa nanong'ona na mwenyekiti wa Songwe Gold Family akasema nako kule tutafika.
Lakini malengo mengine ambayo tunajiwekea ni kujitoa kama kwenye jamii kama hivi. Hilo ndio lengo lingine la pili kubwa ambalo hatuwezi kuliacha. Kama hivi unaona leo tumekutana hapa, sio kwa mara ya kwanza tunafanya jambo hili. Tufanya mambo haya kipindi cha nyuma kwa kushirikiana na wajumbe, wadau mbalimbali katika sekta hii ya madini. Kwa hiyo mikakati iliyopo ni kuendelea kuzishika taasisi zote zenye uhitaji. Jamii yoyote yenye uhitaji itambue kwamba wachimbaji wapo, tunawafikiria na lazima tutawafikia kwa namna yoyote ile.
Basi tukukaribishe sasa uweze kuzungumza na wachimbaji hapa pamoja na wananchi walioko hapa. Lakini kama nilivyosema, viongozi wa serikali ya kijiji cha Saza wote wako hapa. Tuko na viongozi wa wachimbaji wote pamoja na wataalamu kutoka idara mbalimbali. Mimi niwapongeze sana wachimbaji kama kiongozi wa kata ya Saza.
Mwenyekiti wa 614, eh? 614 ndio hiyo 614 pamoja na SGF, Baba Padri na watumishi wa hospitali hii ya Mwambani, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji, afisa tarafa na watu wote mlioko hapa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa fursa hii kuwa hapa leo. Wote tunajua ni majaliwa yake tu kwamba tuko hapa. Kuna watu ambao hawakuiona siku kama ya leo. Lakini pili, nitoe shukrani zangu kwenu nyie, hasa wachimbaji na uongozi mzima wa kijiji cha au tuseme kata ya Saza kwa mwaliko huu. Mimi sikutegemea kama mmejipanga hivi, niliambiwa tu kuna kashughuli kadogo kadogo hivi na nilishasahau. Bwana amekuja kunikumbusha tu hapa mchana mchana hapa.
Nikasema hebu twende tuone. Na kweli nimekuja hapa nimekuta mmejipanga hivi, lakini sikushangaa kwa sababu kila jambo nawaona nakutana nao. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wachimbaji wadogo na niwahakikishie kwamba kwa upande wa serikali tutaendelea kuwa pamoja kwenye mambo mengi. Papandaki, unajua tuna jambo gani linakuja? Kubwa sana kwa ajili ya wachimbaji wadogo, lakini pia misaada kama hii kama mlivyosema ya CSR msiishie hapa tu, na najua ni mwamko wenu, nawakumbusha tu, endeleeni kutoa misaada kwa hospitali hii na zingine zote zinazowazunguka ili ku make sure kwamba jamii inayowazunguka na yenyewe inafaidi kwa kile kidogo mnachopata. Huo ni moyo mzuri, endeleeni nao huo, na sisi tutaendelea kuunga mkono. Kwa upande wa hospitali na wale wadau wengine ambao wamepata msaada huu, basi hivi vifaa vikatumike kama ambavyo vinatarajiwa kufanya kazi. Kama ni suction machine, ifanye kazi hiyo ikaokoe maisha ya watu kadri ulivyoelezea wewe mwenyewe. Na wale waliopata printer basi zitumike vizuri katika kuprint au kuandaa mambo ambayo yana manufaa kwa jamii. Hata sabuni hizo mlizopewa, sijaona uchafu wote hapa tangu nimefika, niwapongeze kwa hilo. Kwa hiyo itaendelea kuimarisha usafi katika hospitali hii. Sio 614 pekee yao, hata SGF wanasema ni partners, sio? Na wadau wengine wote, naendelea kutoa wito turudishe kidogo tunachopata kwa jamii. Hiyo ndio Mungu alivyoagiza na hata serikali yetu na sheria zetu zinaelezea hivyo. Kwa natoa wito waendelee kuiga mfano wa jamaa. Kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka sera wezeshi ambazo zinawasaidia sana hawa wachimbaji wadogo. Zamani tulikuwa tunasikia wachimbaji wakubwa tu, lakini zimekuja sera mpya ambazo zinawasupport sana wachimbaji wadogo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba serikali imetambua umuhimu wa wachimbaji wadogo, nao wanachangia kwenye pato la taifa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tuko nao bega kwa bega kwenye swala hili. Misaada hii haitamaliza changamoto, inapunguza tu. Ndio maana ulimsikia mwenyekiti anasema kwamba hawataishia hapa. Kwa hiyo itaendelea kuleta misaada kadri wanavyojaliwa na Mungu, na wadau wengine nao wataendelea kuleta misaada, kupunguza tu changamoto, huwezi kuzimaliza changamoto.